Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Hatimaye klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kumalizia mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kwenda kucheza ule mchezo wa Simba Super Cup, ambapo mchezo huo watacheza siku ya Jumatano tarehe 27 Januari 2021, ambapo mchezo huo watacheza dhidi ya Al Hilal kutokea kule katika nchi ya Sudani. Utakuwa ni mchezo wa Simba kwa mara ya kwanza chini ya kocha Didier Gomes, ambapo tunaona kocha huyu ni kocha mpya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba siku ya leo wameweza kufanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo ambao huenda ukakipima kikosi cha Wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Didier Gomes. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kufanya mazoezi kikiwa na wachezaji wake takribani wote kasoro Luis Jose Miquissone pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude, ukiacha wale wachezaji wa Taifa Stars walioitwa kwa ajili ya kwenda kutumikia mashindano ya CHAN, ambapo tumeweza kumshuhudia stopa Joash Onyango, Pascal Wawa, mchezaji anayefahamika kwa jina Meddie Kagere, Junior Lokosa, Chama wameweza kufanya mazoezi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na wachezaji wengi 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 wa kikosi cha Simba wakiwa wachezaji wapya. Tadeo Lwanga tumemshuhudia, Perfect Chikwende tumeweza kumshuhudia akifanya mazoezi siku ya leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ule wa Simba Super Cup, ambapo mchezo huo Simba watacheza dhidi ya timu ya Al Hilal kutokea nchini Sudan. Na tumemshuhudia Bernard Morrison katika ubora wake kama inavyoonekana katika video yetu, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na shauku kubwa ya kufanya mazoezi, lakini baada ya mazoezi kuisha tumemshuhudia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kutoa tathmini zake kwa wachezaji wake, ambapo moja ya vitu ambavyo ameweza kumwongelea striker mpya wa Simba Sports Club Junior Lokosa, amesema kwamba Lokosa anahitaji muda bado katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunapoambiwa kocha mkuu wa Simba Didier Gomes amesema hivi: nimefanya mazoezi na wachezaji wageni wako vizuri sana, ila Junior Lokosa anahitaji muda ili kuwa timamu kimchezo na tutafanya naye program maalum ili aweze kucheza hivi karibuni. Kwa hiyo huenda Junior Lokosa akaukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal, kwa sababu Lokosa tunaona anahitaji uangalizi maalum. Ukiangalia ni mchezaji ambaye hajagusa mpira takribani miezi mingi, kwa sababu ukiangalia aliweza kuvunjiwa mkataba na Esperance ya Tunisia na akaweza kukaa nje bila kupata timu, na mwalimu Didier Gomes ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu bado hajamfaisha vizuri, kwa hiyo itabidi wamfanyie program maalum ili aweze kuchangamka na kuendana na mfumo wa Simba Sports Club. Lakini mwalimu vile vile ameweza kusema wachezaji wa kigeni wengine kama beki ambaye tumeweza kumshuhudia leo Alosa kupita wakipita beki huyo kutokea Zimbabwe, naye ameweza kumkosha mwalimu. Ukiachana hiyo, Perfect Chikwende ameweza kumkosha mwalimu, vile vile Tadeo Lwanga ameweza kumkosha mwalimu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Vile vile mwalimu amewapa pongezi wachezaji watatu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo ameweza kumsifia Kahata, Chama na Kagere MK14. Tunaona wachezaji hawa watatu basi wameweza kumkosha nyoyo mwalimu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Didier Gomes, ambapo kocha mpya wa Simba Sports Club Didier Gomes amesema ameridhishwa na viwango vya wachezaji wake watatu wakiwemo Meddie Kagere, Francis Kahata, Clatous Chama na wengineo. Amesema hayo wakati Simba ikiwa kwenye maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau Simba Super Cup na ligi kuu Tanzania bara. Ni sehemu nzuri ya maandalizi hayo ambapo ameweza kuvutiwa na mchezo wa Kahata, mchezo wa Chama, bila kusahau mchezo wa Meddie Kagere. Ni moja ya mastrika ambao wana roho mbaya sana wakiwa na goli. Lakini ukiachana issue hiyo, tunashuhudia mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy naye ameweza kuwasili leo, kwa hiyo tutamshuhudia akiungana na timu katika program zinazokuja. Lakini tutaendelea kukuletea kikosi cha Simba Sports Club, ambapo Simba tutaona wataenda kucheza mchezo wao wa kwanza chini ya mwalimu Didier Gomes. Ukiachana issue hiyo, basi ni mchezo wa Simba Super Cup ambao utaushuhudia ukipigwa katika dimba la Mkapa siku ya Jumatano tarehe 27. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi mazoezi ya Simba Sports Club na unaongelea vipi maneno ambayo amesema mwalimu kuhusiana na Junior Lokosa na wachezaji wengine? Unaungana na Simba kwa asilimia ngapi? Gonga like hapo chini. Asante, bye bye.